Naitwa Guy Williams, mkurugenzi mtendaji, Kilombero Sugar Company. This is a great trade fair, Saba Saba, and a great way to introduce your product to the community. And we at Kilombero are very proud of our Bwana Sukari. And I like to take this opportunity to thank the government for supporting the sugar industry, and it's the reason why we're here, because through their support, Kilombero Sugar is going to expand to make sure everybody in Tanzania is eating Tanzanian sugar. Asanteni sana.
Za mchana, mimi naitwa Fimbo Butallah, mkurugenzi wa biashara kampuni ya sukari ya Kilombero. Leo tuko kwenye banda letu hili la Sabasaba tukionyesha bidhaa zetu za Bwana Sukari, na tunawakaribisha Watanzania wote waweze kufika katika banda hili kuweza kujionea bidhaa zetu na kujua bei zetu na wapi wanaweza kupata bidhaa ya Bwana Sukari. Bwana Sukari kama mnavyofahamu ni sukari ambayo inaongoza kwa kupendwa na Watanzania wote hapa nchini, na sasa hivi inapatikana maeneo mengi ya nchini kwetu, na tungependa Watanzania wengi ambao wanataka kujua habari nyingi zaidi za kufanya biashara ya kuuza sukari, lakini pia watu wataipata sukari wafike katika banda letu hili hapa Sabasaba. Na mwisho kabisa napenda kutoa shukrani kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wake Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo inaendelea kusupport hii industry yetu ya sukari, na hivi sasa tumeamua kupanua kiwanda na kuzalisha sukari nyingi zaidi ili Watanzania wengi zaidi waweze kuipata sukari yetu mahala popote pale walipo na kwa bei nafuu. Asanteni sana. Wanatumia sukari hii ya Bwana Sukari ambayo inazalishwa hapa hapa Tanzania kwa miwa yao wenyewe na inazalishwa na Watanzania wenyewe. Jinsi ya kufikia lengo hili ni kuhakikisha tu kwamba tunaongeza uzalishaji, na kama tulivyosema hapo awali, sasa hivi tunazalisha tani 130,000 kwa mwaka, na tunajenga kiwanda kipya na cha kisasa kabisa ambacho kinatupeleka kwenye tani 271,000 kwa mwaka. Tukishafikia malengo haya, tutakuwa tuna uwezo wa kuwafikishia Watanzania walio wengi sukari yetu kwa wakati na kwa bei nzuri. Kiwanda kinachojengwa sasa hivi kitakuwa na uwezo wa kuzalisha tani 140,000 kwa mwaka. Sasa ukichanganya sasa hivi tuna tani 130,000, ukaweka tani 140,000, hapo ndio utafika tani 270,000. Kwa hiyo na ni kiwanda cha kisasa, kitakuwa na mitambo ya kisasa, ubora mkubwa zaidi. Tunategemea kwamba ule uzalishaji utakapokuwa unakwenda kwa kasi na sukari itakuwa inapatikana kwa wingi zaidi katika mitaa.